Yes, bwana, hizi ni taarifa mbaya, hizi ni taarifa za kushtua kwa mashabiki wote wa Simba Sports Club ambao ni mashabiki wa Selemani Mwalimu. Bwana, mara baada ya kuweza kutizama taarifa hizi, bwana, si njema kwao, si njema kabisa kwenye viunga hivyo vya Simba Sports Club. Bwana, taarifa ipo kama ifuatavyo. Bwana, kwa wewe ambao unaungana nasi, hakikisha unagusa maneno yaliweza kuandikwa subscribe chini ya hiyo video yako, na kisha itatokea alama ya kengele pia, na hakikisha nagusa ili usiweze kupitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo, burudani, usajili pamoja na tetesi ambazo tunaendelea kuzisogeza ndani ya masaa 24 kutoka kwenye channel yako pendwa kabisa ya Yanga Habari TZ. Bwana, taarifa ambazo tunakusogezea muda huu kuhusiana na mchezaji Selemani Mwalimu ambaye alikuja kwa mkopo kwenye viunga vya Simba Sports Club na nyota imeweza kung'aa kwa michezo hiyo ambayo aliweza kuicheza michache kwenye kuelekea kumaliza michuano ya ligi kuu Tanzania bara. Bwana, kitu gani ambacho kimeweza kumfanya Selemani Mwalimu aweze kuikacha Simba Sports Club? Bwana, mambo yote yameweza kuwekwa bayana kabisa na mchezaji mwenyewe mara baada ya kuweza kula mkataba na Young Africans. Bwana, taarifa zenyewe zipo kama ifuatavyo bwana, ili usiweze kupitwa na taarifa hizi bwana, basi hakikisha una subscribe channel yetu ili usiweze kupitwa na hiki ambacho Selemani Mwalimu ameweza kukizungumza tu mara baada ya kuweza kula mkataba wa miaka 4 kuweza kuitumikia Young Africans. Bwana, kitu cha kwanza kabisa aliweza kuthibitisha kuwa Selemani Mwalimu kuwa yeye alikuwa ni mchezaji wa Simba Sports Club kwa mkopo. Bwana, hicho ndicho cha kwanza kabisa ambacho ameweza kuthibitisha Selemani Mwalimu kabla ya mambo mengine kuweza kuyazungumza. Bwana, ili usiweze kupitwa na mambo mbalimbali ya usajili pamoja na tetesi, bwana, hakikisha una subscribe channel yetu ili usiweze kupitwa na taarifa mbalimbali za usajili pamoja na tetesi ambazo tunaendelea kuziachia ndani ya masaa 24 kutoka nchi yako pendwa kabisa ya Yanga Habari TZ. Na kuombe tayari umeshaweza kusubscribe channel yetu, basi tunabudi kukushukuru na kusema asante kwa kuwa nasi na uendelee kusalia nasi ndani ya masaa 24, basi tutaweza kukujuza kile kilicho bora kabisa kutoka kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya Yanga Habari TZ. Bwana, taarifa ambazo tunakujuza muda huu, taarifa ambazo ni mbaya kwa mashabiki wote wa Simba kwa sababu ni taarifa za kuhuzunisha kwenye viunga hivyo vya wanasimba. Bwana, ni taarifa ambazo zimeweza kuwafanya mashabiki wa Simba waweze kuishiwa nguvu bwana, mara baada ya taarifa hii kuweza kuwafikia muda huu. Ni taarifa ya kushtua ambayo ni taarifa si nzuri bwana, mara baada ya mashabiki wengi wakitegemea kuwa Selemani Mwalimu ni mchezaji tegemeo ambaye alikuwa akifanya makubwa pamoja na kupewa dakika chache za kuingia uwanjani, lakini alikuwa akiweza kuonyesha juhudi zake na kuweza kufanya ubao uweze kusomeka tofauti pale tu atakapoweza kuingia mchezaji huyu Selemani Mwalimu. Bwana, nini ambacho kimeweza kumsibu mchezaji huyu kuweza kuikacha Simba Sports Club na kuweza kutimkia pale kwa wananchi Young Africans? Bwana, taarifa ipo kama ifuatavyo. Bwana, sikiliza video hii mpaka mwisho, basi utaweza kutambua Selemani Mwalimu kilichoweza kumng'oa pale Simba na kuweza kuelekea pale Jangwani, ndiko ambako ameweza kuona stahiki zake zote zitaweza kutimizwa na wananchi Young Africans. Bwana Selemani Mwalimu ameweza kusikika kuwa yeye ni mchezaji mwenye profile ya hali ya juu, kuweza kukosa makombe bwana kwake ni hana furaha kabisa. Kwa hivyo yeye alichoweza kukiamua kuweza kuelekea pale Jangwani ni kwa sababu ameweza kutizama kuona klabu ya Yanga kwa hivi sasa bwana ina Fanya makubwa na kuweza kumpelekea yeye kutamani kuweza kuona ni namna gani ya kuweza kujiunga na kikosi hicho cha mabingwa mwaka huu 2025 2026. E bwana, hizi ni taarifa ambazo mashabiki wengi wa Simba zimeweza kuwaumiza mioyo yao mara baada ya kuweza kutizama kuona Selemani Mwalimu akiweza kuisaliti Simba na kuweza kuelekea pale Jangwani. E bwana, uongozi wa Simba bado haujaweza kuthibitisha taarifa hizo, lakini chini ya kapeti bwana Selemani Mwalimu ameweza kuelekea pale Yanga kwa sababu Simba penyewe alikuwa ni anachezea kwa mkopo akiweza kutokea pale Wydad Casablanca, ndiko ambako alitokea kuja hapa nchini Tanzania kuweza kujiunga na Simba na hatimaye mara baada ya kuweza kuona Simba wanasuasua kumuongezea mkataba au kuweza kumnunua kabisa moja kwa moja kuwa ni mchezaji wao halali, e bwana, basi ameamua tu kuvunja ukimya na kuweza kujiunga na wananchi Young Africans. Bwana, msimu ujao Selemani Mwalimu tutaweza kumtizamia akiwa amevaa uzi wa kijani na uzi wa njano. Je, kwa shabiki wa Yanga, nini maoni yako? Nini furaha yako juu ya kuona Selemani Mwalimu ameweza kujiunga na viunga hivi vya Young Africans? Bwana, basi hakikisha unagusa maneno yaliweza kuandikwa subscribe chini ya video yako na kisha itatokea alama ya kengele pia, na kisha nagusa ili usiweze kupitwa na notification za kazi zetu pale tu tutakapoweza kuziachia. Basi wewe uliweza kusubscribe channel yetu ndio utakuwa mtu wetu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za usajili pamoja na tetesi, bila kusahau taarifa mbalimbali za kimichezo, burudani ambazo tutakuwa tukiendelea kuziachia ndani ya masaa 24 kutoka nchi yako pendwa kabisa ya Yanga Habari TZ.